Kuelekea mchezo wa ufunguzi wa African Football League ambapo utakuwa unachezwa kati ya Simba Sports dhidi ya Al Ahly kutoka Misri, ambao utachezwa Oktoba 20 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally amesema kwamba watafanya hamasa ambayo hawajawahi kuifanya toka wameanza kufanya hamasa, lakini kubwa wanasema watafanya hamasa kama iliyowahi kutokea na kubandika mabango kama ilivyokuwa imani, upendo na miujiza.
Kawaida yetu tunapokuwa na tukio kubwa kama hili ni kufanya hamasa kwa ajili ya kuitangaza mechi yetu, kwa ajili ya kuifanya mechi yetu kuwa maarufu, lakini kama haitoshi kuuza bidhaa yetu ambayo ni mechi husika. Na kuelekea katika wiki ya Kispika, niseme tu kwamba safari hii tutafanya hamasa ambayo haijawahi kufanyika na sisi Simba wenyewe tangu tumeanza Kispika. Tutazunguka Dar es Salaam nzima kufanya hamasa. Hata tiketi zikiisha tutaendelea kufanya hamasa, kwa sababu lengo letu ni kuwaonesha CAF, FIFA na AFL kwamba hawakukosea kuileta Tanzania kwenye kuuza bidhaa husika. Tarehe 14 itakuwa ndio uzinduzi rasmi wa wiki ya Kispika ama wiki ya hamasa, na hapa tutakuwa na tukio maalum ambalo tutakwenda kuzindua wiki ya hamasa katika fukwe za Coco ama Coco Beach, na hii tunaiita AFL Simba Beach Bonanza. Tushawahi kufanya shughuli kama hii Coco, lakini tuliifanya kwa udogo. Safari hii tunakwenda kuifanya kwa ukubwa wake. Tunakwenda kuiteka Coco Beach yote ile, kuanzia mwanzo huku Msasani mpaka mwisho kule Mikocheni. Simba Sports Club tunakuwa tunatamalaki eneo zima lile, tunakuwa na shughuli mbalimbali tunafanya pale, lakini kama haitoshi tutakuwa na mechi mbalimbali za matawi ya Simba na makundi ya Simba kwa ajili ya kutengeneza umoja. Na katika pointi hizo tutakuwa na wauza tiketi ambao kazi yao ni kuwarahisishia mashabiki kununua tiketi, lakini vile vile tutakuwa na watu wa NMB. Kumbuka tunaubia nao kwenye kuwakatia watu kadi za Simba Sports Club pamoja na benki ya CRDB, bila kuwasahau wauza jezi watakuwepo pale kutoka Sunderland. Kwa hiyo huduma zote zitapatikana tarehe 14 Coco Beach, siku ya Jumamosi. Inaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Tunakwenda kuogelea, tunakwenda kufurahia, tunakwenda kuambiana mambo mema ya Simba kuelekea kwenye African Football League. Mwenye nguo ya kuogelea njoo uogelee, lakini kama unaweza kuogelea usituletee tabu kwenye shughuli yetu. Kama maji huyawezi, utakaa pembeni unakula miogo na kucheza vigoma mbalimbali. Wanaojua kuogelea wataendelea kuogelea. Hiyo itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 10. Itakuwa ndio uzinduzi wa Kispika. Lakini uzinduzi huu wa Kispika utaanzia makao makuu ya Simba Sports Club Msimbazi pale. Tutaanza na maandamano. Hii wiki ni wiki yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu ataona tunamkera, kuna mtu ana pressure, kuna mtu ana wivu, tunasema wazi kwamba hii haiwahusu. Unaona tabu, unaweza kusogea hata mkoani Tanga ukajificha. Simba tukimaliza mipango yetu utarudi. Tutaanzia makao makuu ya Simba Sports Club. Tutaanza maandamano, magari kama 200 hivi ya msafara. Miguna afiki 200? Yanafika. Magari kama 200 hivi msafara kuelekea Coco Beach, tukikatiza mitaa mbalimbali na vibali vyote tunavyo. Yaani tuna haki ya kufanya chochote katika nchi hii kwa sababu tumefuata misingi ya sheria yote. Kwa hiyo tutaanza msafara wetu katika makao makuu ya klabu, mdogo mdogo tunapiga mziki, tunacheza ngoma mpaka Coco Beach. Tunakusudia kufika Coco Beach majira ya saa 4 asubuhi. Baada pale tunaanza burudani zetu pale na michezo mbalimbali, na hotuba mbalimbali kuwaambia watu kuhusiana na tukio hili la African Football League. Wauza tiketi kama wote watakuwepo. Kwa hiyo wale matawi ambao wanahitaji kununua tiketi, njoo nunue Coco Beach tarehe 14. Wale makundi ambao wanahitaji kununua tiketi, njoo nunue Coco Beach tarehe 14. Yule mtu mmoja mmoja ambaye anahitaji kwenda kununua tiketi aje Coco Beach tarehe 14 ya mwezi wa 10. Itakuwa ni siku ya Jumamosi, njoo na hela yako. Jumapili itakuwa na mapumziko kidogo ya kurelax na kukusanya nguvu. Jumatatu tutakuwa na shughuli maalum inaitwa Paint the City, yani paka rangi jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa na shughuli maalum ya kusambaza bendera na kubandika mastika katika maeneo mbalimbali. Mshaonaga mikutano ya hadhara ile ya Injili, watu wanabandika kila mahala. Sasa ndio Simba Sports Club tunakwenda kufanya namna hiyo, kwenye mstimu, kwenye gari, kwenye geti. Hatujui hilo geti la nani, sisi tutabandika. Wewe kama utamaindi utabandua kwa muda wako, lakini sisi tutakuwa tushabandika muda huo na ujumbe umekufikia. Itakuwa ni Paint the City, na tutatembea katika vituo mbalimbali vya madaladala vile vikubwa ikiwemo Mbezi, Makumbusho, Mbagala pamoja na maeneo mengine ambayo ina mkusanyiko wa watu. Tunakwenda kubandika stika hizo. Yaani tunataka kila mtu ajue kwamba Simba ana jambo lake tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Yaani usiposikiliza redio ukasema mimi sisikilizi redio wiki hii, siangalie sijui YouTube, lakini utaona gari nakatiza ibandikwa pale Simba na Al Ahly. Ukiamua utembee umefumba macho, shauri yako kigongwa, lakini ujumbe umekufikia. Yaani hakuna mtu ataacha kujua kwamba Simba anacheza tarehe 20. Tarehe 17 Jumanne hiyo tutakuwa na kispika katika maeneo mbalimbali. Tutaanzia Mbagala rangi tatu, tutawasha moto mkubwa. Tukitoka Mbagala tunakwenda Tabata, tunakatiza Tabata yote ile kuanzia Matumbi mpaka Kinyerezi mpaka Maramba mawili, alafu tunageuza tunarudi namna hii, tunakuja kumalizia Manzese uwanja wa Fisi. Hiyo ni balaa kubwa siku ya tarehe 17. Siku ya tarehe 18 tutakuwa na mkutano maalum na jeshi la polisi kuelezea mipango ya ulinzi na usalama. Na hapa ni very sensitive, watu tukaelewana. Ni tukio ambalo linabeba taswira ya nchi. Ni tukio ambalo Afrika nzima linaangalia hapo. Ni lazima tujiimarishe vilivyo kwenye eneo la ulinzi na usalama. Ndio maana tarehe 18 tutakuwa na jeshi la polisi wakielezea utaratibu maalum wa kiusalama na kiulinzi ambao wataufanya, watauchukua na watahitaji watu waufuate. Na tuwaombe mashabiki wa Simba tuwe very flexible, kwa sababu hii sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo imebeba vitu vingi. Kwa hiyo lazima taratibu nyingi za kimsingi zibadilike na zifuatwe. Kwa hiyo tuwe standby. Tukiambiwa hapa usipite, usije ukasema mbona mimi napitaga siku zote. Kuna mabadiliko. Ukiambiwa geti hili usitumie, usilazimishe, mimi tiketi yangu napitaga hapa. Kuna mabadiliko. Hii ni African Football League. Hii mechi haijawahi kuchezwa popote duniani, inachezwa kwa mara ya kwanza Simba Sports Club. Viko vitu vingi vitabadilika, tuwe flexible kufuata maelekezo ya wale ambao watakuwa wanatuelekeza. Hiyo itakuwa ni tarehe 18. Tarehe 19 itakuwa ni mkutano wa Simba Sports Club pamoja na Al Ahly, makocha kuelezea mipango yao ya kiufundi. Sasa mwalimu Objective naye atasema amejipangaje kuelekea katika mechi hii. Na tarehe 20 yenyewe ndio itakuwa siku ya mchezo. Mechi yetu dhidi ya Al Ahly itakuwa ni saa 12 jioni. Mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mpya.
Ambao Simba Sports Club tumechangia ukarabati wake tukishirikiana na African Football League pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muhimu watu wakafahamu kwamba tumechangia. Mwenyezi Mungu anasema nikikupa neema unatakiwa uitangaze, na sisi tunatangaza neema yetu ya kwamba tumechangia ukarabati wa uwanja Benjamin Mkapa. Wataki wasitaki, tumekarabati. Wakienda kucheza pale wajue kabisa wanacheza juu ya hela za Simba Sports Club. Wakikaa kwenye viti wanajua hii viti amenunua Simba Sports Club. Hii haiwahusu mpaka waseme.